Warahmatullahi wabarakatuh.
إن الحمد لله نحمده
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
وسيئات أعمالنا، من يهده الله
فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله
وحده لا شريك له،
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
حق تقاته
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة
وخلق منها زوجها
وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام
إن الله كان عليكم رقيبا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم،
ومن يطع الله ورسوله
فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها،
وكل محدثة بدعة،
وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد،
Katika
muhadhara wetu wa mwisho leo tutaongea
kuelezea alama
za Ahlus Sunna wal Jamaa. Katika alama tulizozielezea huko nyuma, leo tunaunganisha pia
alama nyingine za Ahlus Sunna wal
Jamaa. Ahlus Sunna la ya'khudhuna illa ma kana thabitan 'ani rasuli sallallahu alayhi wasallam was-salafi salih. Katika alama za Ahlus Sunna ni kwamba Ahlus Sunna hawachukui maneno au vitendo iliyothubutu kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wema waliopita.
isipokuwa
Maneno yaliyothubutu kwa hadithi sahihi na vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambavyo vimethubutu kwa hadithi sahihi kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wema waliopita, maneno hayo na vitendo hivyo Ahlus Sunna wanavichukua na kushikamana navyo. Wa Ahlus Sunna
la ya'khudhun illa mimma kana
thabitan an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wama kana alayhi salafu salihu radiyallahu anhum. Ahlus Sunna hawachukui isipokuwa maneno au vitendo vilivyothubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na walivyokuwa navyo watu wema waliopita radiyallahu anhum. Inna sunnata allati yajibu ittibauha, hakika sunna ambayo ni wajibu kuifuata na ni wajibu kuitekeleza, wa yuhmadu ahluha, na ambayo wanasifiwa watu wake, wa yudhammu man khalafaha, na analaumiwa mwenye kuikhalifu na kuipinga. Hiya sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi umuri li'tiqadat wa umuri libadat wa sairi umuri diyanat, ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya itikadi na katika mambo ya ibada na katika mambo yote ya dini. Hii ndiyo sunna ambayo ni wajibu kuifuata na kuitekeleza, na wanasifiwa wenye kuitekeleza na wanalaumiwa wenye kuikhalifu sunna hii. Ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya aqida, mambo ya itikadi, na katika mambo ya ibada na katika mambo yote yanayohusiana na dini. Wadhalika innama yu'rafu bima'rifati ahadithi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam athabitati anhu fi aqwalihi wa af'alihi wa ma tarakahu min qawlin wa amal. Na hiyo inajulikana kwa kujua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizothubutu kutokana na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake na vitendo vyake, na pia jambo aliloliacha katika maneno au vitendo. Hii ndiyo sunna ambayo ni wajibu kuifuata na kuitekeleza. Inajulikana kwa kujua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizothibiti kutokana na yeye za maneno yake na vitendo vyake. Thumma ma kana alayhi sabiqun wattabi'una lahum biihsan, kisha ni ile hali au maneno au vitendo walivyokuwa navyo watu wema waliopita na wenye kuwafuatia hao kwa wema. Hii pia inaingia katika mambo ambayo ni wajibu kuyafuata, mambo ambayo wameyafanya watu wema waliopita, kwa sababu wao Ndio walioifahamu vizuri Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, ndio waliofahamu vizuri sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahlu sunna hum a'lamu nnasi bi ahwali rasuli sallallahu alaihi wasallam wa aqwalihi wa af'alihi. Ahlu sunna ni wanaojua zaidi, wanazijua zaidi hali za Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno yake na vitendo vyake. Ahlu sunna wanajua zaidi hali za Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno yake na vitabu na vitendo vyake. Ahlu sunna wanajua zaidi vitendo hivyo na maneno hayo kuliko watu wengine wasiokuwa ahlu sunna. Wa a'dhamuhum mahabbatan wa muwalatan laha wa li ahliha, na ahlu sunna pia ni wakubwa wao kwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kunusuru maneno yake na vitendo vyake na kuwanusuru watu wake. Inna haqqa nnasi bi an takuna hiya alfirqatu najiya ahlu lhadithi wassunna, watu wenye haki zaidi kuwa ndio kikundi chenye kuokoka na moto ni ahlu lhadithi wassunna, watu wa hadithi na sunna, alladhina laysa lahum matbu'un yataassabuna lahu illa rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ambao hawana wanayemfuata ambaye wanampendelea na kujifunga naye isipokuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Wa hum a'lamu nnasi biaqwalihi wa ahwalihi, wao ahlusunna ndio wanaojua zaidi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali zake kuliko watu wengine. Wa a'dhamuhum tamyizan baina sahihiha wa saqimiha, na ni wanaojua zaidi na kuzipambanua hadithi sahihi na hadithi dhaifu. Wao ahlusunna ndio wakubwa zaidi wa kupambanua baina ya hadithi sahihi na hadithi dhaifu. Wa aimmatuhum fuqahau fiha, na maimamu wao ni wajuzi katika swala hilo la kuzijua hadithi sahihi na dhaifu. Wa ahlu ma'rifatin bimaaniha wattiba'an laha tasdiqan wa amalan wa hubban wa muwalatan liman walaha wa muadatan liman adaha. Na wao ahlusunna ni watu wanaojua maana ya maneno na vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzitekeleza kwa kuzisaddiq na kutekeleza na kwa kupenda na kwa kunusuru, kumnusuru kila mwenye kunusuru hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfanyia uadui kila mwenye kufanya uadui sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sifa nyingine, ahlus sunna hum kullu man yuhibbu alhaditha an-nabawi wa yaltazimu bihi. Ahlus sunna ni kila anayependa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na akajilazimiana nayo. Ahlus sunna hum kullu man yuhibbu alhaditha an-nabawiyya wa yaltazimu bihi, ni kila anayependa hadithi ya Mtume na akalazimiana nayo hadithi ile bila kuipinga. Wa ahlus sunna au alhadith laysa maqsudan bihim faqat, ahlus sunna au watu wa hadithi si wenye kukusudiwa wao tu, au almushtaghiluna bihadha alfanni ilmi alhadith, au wenye kushughulika na fani hii tu ya hadithi, bal hum kullu man yuhibbu alhaditha, ni kila anayependa hadithi, wa yai maaniyahu, na akahifadhi maana yake, wayaltazimu bihi, na akajilazimisha nayo, wayad'u ilayhi, na akailingania, sawaun kana muhaddithan am faqihan am amiran am amiyan, ni sawa alikuwa ni muhaddith mwenye ilmu ya hadithi au ni mwenye ilmu ya fiqhi au ni kiongozi au ni amiyan, si kiongozi. Wa nahnu la na'ni bi ahli alhadithi almuktasirina ala samaihi au kitabatihi, asema hatukusudii kwa watu wa hadithi kwamba wale wenye kufupilizika juu ya kusikia hadithi tu au kuandika hadithi tu au kupokea hadithi tu, bal na'ni bihim, bal tunakusudia kwa ahlul hadith kullu man kana ahaqa bihifdhihi, kila aliyekuwa ana haki zaidi kuihifadhi hadithi, wa maarifati, na kuijua, wa fahmihi, na kuifahamu, dhahiran wa batinan, nje na ndani, wattibauhu batinan wa dhahiran, na kuifuata nje na ndani, wakadhalika ahlul Quran, na vile vile watu wa Qurani. Kwa hiyo ahlus sunna wanapenda hadithi, Ahlusunna wanatekeleza hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, muhimu ziwe ni sahihi, zimethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahlusunna wanazipenda na kuzitekeleza hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama mtu hapendi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam au hatekelezi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam au anazipinga hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu hawi ni katika Ahlusunna. Huyu hawezi kuwa katika Ahlusunna kama mtu anapinga hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam au hazipendi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sifa nyingine, Ahlusunna yadhbutuna ikhtilafa ijtihadatihim bilhirsi ala alwahda walitilaf. Ahlusunna wanadhibiti hitilafu za ijtihadi zao kwa kupapia juu ya umoja na kushikamana. Ahlusunna wanadhibiti ikhtilafu za ijtihadi zao kwa kupapia juu ya umoja na kushikamana. Hitilafu za masail au kufahamu katika masala fulani, hizi hazisababishi kwamba Ahlusunna watengane, ilete furqa baina yao kwa kutokana na ijtihadi zao au kufahamu katika swala fulani, bali Ahlusunna wao wanajitahidi kupapia juu ya umoja bila kutengana. Wa Ahlusunnati wal jamaa kanu yakhtalifun fima bainahum ala almasail alilmiya walamaliya, na Ahlusunna wal jamaa walikuwa wakikhtalifiana katika mambo yaliyo baina yao juu ya masala ya kiilmu na kiutekelezaji. Walakinnahum yadhbutuna sulukahum mahma kana hajmu lkhilaf, lakin wanadhibiti ile akhlaqi zao, adabu zao, vyovyote itakavyokuwa lile ukubwa wa ikhtilaf. Biadabi likhtilaf, wao wanashikamana na adabu ya ikhtilaf, min alwuddi, ambayo ni kupendana, walulfa, na kuzoeana, walihtirami almutabadil, na heshima yenye kubadilishana. Thumma yuhafidhuna ala aljamaa waliltilaf wa jam'i shamli, na wanashikamana na kuhifadhi juu ya jamaa na kushikamana na kukusanya mujtamaa wa Kiislamu. Wa nabdhi tafarruqi walittiham, na kuacha mtafaruku na kufarikiana na kutuhumiana mambo mabaya. Hii ndio aqida ya Ahlusunna na sifa ya Ahlusunna. Ikitokea ikhtilafu yoyote katika masala yaliyo baina yao, wao wanapapia juu ya kuwa wamoja, hawatengani kwa sababu ya ikhtilafu, hawatengani kwa sababu ya masala au kufahamu, hawatengani kwa sababu hiyo. Inna Allaha ba'atha Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bilhaqi, hakika Mwenyezi Mungu amempeleka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa haki. Wa anzala alaihi alkitab, na akateremsha juu yake Qur'ani. Wa kana qad bu'itha ila dhawi ahwa'in mutafarriqa wa qulubin mutashattita wa ara'in mutabayyina, alikuwa amepelekwa mtume kwa watu wenye ahwa, mapenzi ya kufarikiana na nyoyo zilizo mbalimbali na maoni yaliyo tofauti tofauti. Fajamaa bihi shamla, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusanya mkusanyiko ule. Wa allafa baina alqulub, na akaunganisha baina ya nyoyo. Wa asama bihi min kaidi shaitan, na akapinga na akahifadhi vitimbi vya shaitani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpeleka Muhammad sallallahu alaihi wasallam baina ya watu tofauti tofauti, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaunganisha baina ya nyoyo zao ambazo zilikuwa ziko tofauti. Thumma innahu subhanahu wa ta'ala bayyana anna hadha al-asla wa huwa al-jamaa imadun lidinihi, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha kwamba asli hii ambayo ni jamaa, jamaa imadun lidinihi, ni msingi wa dini yake. Jamaa ni msingi wa dini yake. Hii jamaa ambayo kila mmoja wetu anawajibika kuwa katika jamaa, kundi hili, hili ni imadun lidinihi, ni msingi wa dini yake. Waqad kariha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min almujadalati bima yufdi ila al-ikhtilafi wat-tafarruq, alichukia Mtume sallallahu alayhi wasallam mijadala ambayo inasababisha ikhtilaf na mtengano. Fawasafa alfirqata an-najiya biannahum almutamassikuna bisunnatihi wa annahum humul jamaa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akakisifu kikundi hiki chenye kuokoka kwamba ni kikundi chenye kushikamana na sunna yake, wa annahum humul jamaa, na kwamba wao ndio jamaa. Waqad kana alulamau min alsahabati wattabi'in wa man ba'dahum idha tanaza'u fi al-amri ittaba'u amra Allahi ta'ala fi qawlihi fa in tanaza'tum fi amrin fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Maulama wa nyuma ambao ni masahaba na tabi'in na waliokuja baada yao, wao walikuwa wakikhtalifiana katika jambo, ittaba'u amra Allahi ta'ala, wanafuata amri ya Mwenyezi Mungu tukufu katika neno lake aliposema, fa in tanaza'tum fi shay'in, mkiteta na mkikhtalifiana katika jambo, farudduhu ila Allahi war rasul, lirudisheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, mkiwa mnamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Dhalika khairun, hilo ni bora, wa ahsanu tawila. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa anatuamrisha kwamba ikiwa tunakhtalifiana katika jambo tulirudishe kwenye Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sisi haturudishi kwenye Qur'an tunapokhtalifiana, wala haturudishi jambo hilo kwenye Sunna, bali tunaangalia ahwa zetu za nafsi zetu, tunaangalia uhizbu wetu, tunaangalia vikundi vyetu, tunaangalia ujamaa wetu, tunaangalia hawa za nafsi zetu. Hatufuati amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kurudisha ikhtilafu ile kwenye Qur'ani na hadithi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali tunaangalia vikundi vyetu, tunaangalia mtafaruku wetu tuko vipi na ujamaa wetu. Wakanu yunadhirun yatanadharuna fil mas'ala, maulama waliopita masahaba na tabi'un walikuwa wakifanyiana munadhara katika mas'ala, munadharatan, mushawaratan wa munasaha, na kushauriana katika mas'ala na kunasihiana. Warubama ikhtalafa qawluhum fi almas'ala alilmiya walamaliya ma'a baqai alulfa walisma wa ukhuwati ddin, huenda wakakhtalifiana maneno yao yakakhtalifiana katika mas'ala ya kielimu, pamoja na kubakia kuzoeana na kuhifadhiana na undugu wa kidini unabakia pale pale, pamoja wanakuwa wanakhtalifiana katika masala, lakini undugu na kuzoeana bado vipo pale pale. Wa amma alikhtilafu fi alahkam fa aktharu min an yundhabata, ama ikhtilaf katika hukmu ni sana kudhibitiwa. Walau kana kullama ikhtalafa muslimani fi shay'in tahajara lam yabqa baina almuslimina ismatun wala ukhuwa, lau ingekuwa ikhtilafu ya Waislamu wawili katika jambo, lau ingekuwa kila wanapokhtalifiana Waislamu wawili katika jambo wanaachana na kufarikiana, ingekuwa hivyo isingebakia baina ya Waislamu isma, kuhifadhiana, wala undugu usingebakia. Na ndivyo ilivyo sasa hivi, wako watu wakhtalifiana, Waislamu wanaokhtalifiana katika masala fulani, ndio hapo inapotokea kutengana. Waislamu wale hawasemani tena wala hawapeani salamu. Kama ni kazi, mtu anafukuzwa kwa vile wamekhtalifiana katika masala. Hivi sivyo ilivyokuwa katika watu wema waliopita. Wa inni uqarriru anna Allaha qad ghafara lihadhihi al-umma khata'aha, anasema muallif rahimahullah hafidhahullah, mimi ninathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ameusamehe umma huu khata'aha, makosa yake. Umma huu unapokosea, Mwenyezi Mungu amesamehe makosa yake. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ya Rabbi, e Mola wetu usituadhibu tukisahau au tukikosea. Wadhalika yaumu alkhata fi almasail alkhabariya alqawliya walmasail alamaliya, na hii inaenea kukosea katika masala ya kikhabari ya kimaneno na masala ya kivitendo. Wama zala salafu yatanazauna fi kathirin min hadhihi almasail walam yashhad ahadun minhum ala ahadin la bikufrin wala bifisqin wala ma'siya. Asema hawachukua salafu saleh wanakhtalifiana na kuteta katika mengi katika masala ya kidini. Walam yashhad ahadun minhum ala ahadin la bikufrin, hakushuhudiwa yeyote katika wao juu ya mwingine kwa kumkufurisha, si kwa kumkufurisha wala si kwa kumfanya ni asi wala si kwa kufanya ni maasia. Wa Abu Hanifa wa ashabu la yujawizuna listithna fi limani biqauli lamali minhu wayadhumuna almurjia. Abu Hanifa na wenzake hawajuzishi kutoa katika masala ya iman, bikauni al-a'mali minhu, kuwa a'mal min al-insan, kwa mtu. Wayadhumuna almurjia, na wanawatusi na kuwalaumu almurjia. Almurjia kama tulivyoeleza huko nyuma ni wale ambao wanaamini kwamba imani peke yake inatosha bila kufanya amali njema. Imani peke yake inatosha mtu kumtia peponi bila kuswali wala bila kufunga wala kutoa zaka wala kuhiji. Imani peke yake inatosheleza. Hii ni imani na itikadi ya Murjia ambao wako nje na mbali kabisa na Ahlus Sunna wal Jamaa. Ndio anasema walmurjia indahum alladhina la yujibuna alfaraidha wala ijtinaba almaharim bal yaktafuna biliman. Murjia kwao ni wale ambao hawawajibishi faraidh, mambo ya faraidh wao si wajib, wala ijtinabi almaharim, wala kujiepusha na mambo ya haram, bali yaktafuna biliman, bali wanatoshelezeka na iman, kuamini peke yake. Kwa hiyo wao wanasema si lazima amalu saliha wala si lazima mtu kujiepusha na maasia, bali anaweza akafanya maasia makubwa makubwa na imani yake iko vile vile. Hiyo ndio itikadi ya hao Murjia. Fatabayana, imebainika anna an-nizaa fi al-mas'ala qad yakunu lafdhiyan, kwamba utesi na ikhtilafu katika mas'ala huwa ikawa ni ya kilafdhi. Walmaqsudu huna anna an-nizaa fi hadha kana baina ahli al-ilmi wad-din min jinsi al-munazaa fi kathirin min al-ahkam. Maksudio hapa ni kwamba ikhtilaf katika jambo hili kana baina ahli al-ilmi, ilikuwa baina ahli al-ilmi wad-din katika jinsi ya munazaa na ikhtilaf fi kathirin min al-ahkam, katika hukumu zote au nyingi. Wa kulluhum min ahli al-imani wal-Quran, na wote hao walikuwa ni katika watu wa iman na Qurani. Pia katika sifa za Ahlus Sunna, Ahlus Sunna la yakhruju al-haqqu anhum, Ahlus Sunna haitoki haki kuepukana na wao Ahlus Sunna. Wa Ahlus Sunna birraghmi min hadha la yakhruju al-haqqu an jama'atihim, Ahlus Sunna pamoja na hii haki haitoki kujitoa na jamaa lao na kundi lao, lianna jamaata aimmatihim wa ulamaihim taqumu maqama an-nubuwati fi hifdhi hadha ad-din, kwa sababu kundi au jamaa ya maimamu wao Ahlus Sunna, maulamaa wao wanasimama mahali pa mitume katika kuihifadhi dini hii. Jamaa au ulama wa Ahlus Sunna wanaihifadhi dini hii na kupotoshwa. Kullun fi lmajali alladhi yassarahu Allahu lahu, kila mmoja katika ile hali ambayo Mwenyezi Mungu amemsahilishia. Wa amma ahlul ilmi, ama ahlul ilmi fakanu yaqulun humul abdalu, wao walikuwa wakisema wao ndiyo badali, liannahum abdalu lanbiya, kwa sababu wao ahlul ilmi ndiyo badali ya anbiya, ya mitume. Waqaimuna maqamahum haqiqa, na wao ndio wenye kusimama mahali pao kwa hakika. Laisu min almu'dimin alladhina la yu'rafu au la yu'rafu lahum haqiqa, hawajulikani hakika yao. Kullu minhum yaqumu maqama al-anbiya fi lqadri alladhi naba anhum fi, kila mmoja katika wao maulama wa ahlu sunna wanasimama mahali pa mitume katika kiasi kile ambacho atawakalia naibu mitume katika jambo hilo. Hadha fil ilmi wal maqal, hii ni katika upande wa ilmu na maqal. Wa hadha fil ibadati wal hal, na hii ni katika upande wa ibada na hal. Wa hadha fil amraini jami'an, na hii pia ni katika mambo mawili yote, upande wa ilmu na upande wa maqal. Pia fihim siddiqun, katika ahlusunna kuna watu wa kweli, washuhada wasalihun, na kuna mashahidi na kuna watu wema. Wa minhum a'lamu lhuda, na katika wao kuna a'lamu, watu wajuzi. Wa masabihu duja, ulul manaqib almathura, wenye sifa zenye kunakiliwa zenye kuathiriwa. Walfadhail almadhkura, na wenye fadhail, mambo mema wenye kutajwa. Wa fihim alabdal, na kuna katika wao badali ya mitume. Alaimma alladhina ajmaa almuslimuna ala hidayatihim wa dirayatihim, maimamu ambao Waislamu wamewafikiana juu ya uongofu wao na ujuzi wao. Pia katika sifa nyingine, Ahlusunna humu taifatul mansura, Ahlusunna ndiyo kikundi chenye kunusuriwa.
Wa ahlu sunna lamma kana hum ahlu lhuda wa dinu lhaqi, ahlu sunna zamani walipokuwa ndio watu wa uongofu na watu wa haki na watu wa dini ya haki. Walamma kana Allahu waada bi an yansura hadha ddin, na alipokuwa Mwenyezi Mungu ameahidi kuinusuru dini hii, wayudhhirahu ala dini kulli, na kuidhihirisha na kuipa ushindi juu ya dini zote. Kana ahlu sunna hum ahla taifati lmansura, wamekuwa watu wa sunna ni watu wa kikundi chenye kunusuriwa, allati akhbara anha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kikundi ambacho amekielezea Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Hum taifatu lmansura alladhi qala fihim an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la tazalu taifatun min ummati ala alhaqi dhahirin la yadhurruhum man khadhalahum wala man khalafahum hatta taquma as-saa, kikundi chenye kunusuriwa ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekielezea na kusema hakiachi kuwa kikundi katika ummati wangu ni chenye kudhihiri juu ya haki, la yadhurruhum man khadhalahum, hakimdhuru mwenye kuwakosesha nusra, wala man khalafahum, wala mwenye kuwakhalif, hatta taquma saa, mpaka kisimame kiyama. Hum taifatu lmansura ila qiyami saa aldhahiruna ala lhaqi, kikundi hicho ndicho kikundi chenye kunusuriwa mpaka siku ya Kiyama, chenye kudhihiri na chenye kushinda juu ya haki. Lianna alhuda wa dina alhaqi alladhi ba'atha Allahu bihi rusulahu maahum, kwa sababu uongofu na dini ya haki ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapeleka nayo mitume yake. Wa humu alladhina wa'ada Allahu bidhuhurihi ala dini kulli, na wao ndio ambao Mwenyezi Mungu amewaahidi kudhihiri kwake kikundi hiki juu ya dini zote. Wakafa billahi shahida, na anatosha Mwenyezi Mungu kuwa ni shahidi. Pia katika sifa za Ahlusunna, Ahlusunnati basharun adiyun minhum sadiqun wa minhum lusa. Ahlusunna ni watu wa kawaida, katika watu hao kuna wasema kweli na kuna katika wao ambao ni watu wa masia. Wa ahlusunnati waljamaa basharun adiyun, na ahlusunna waljamaa ni watu wa kawaida. Minhum siddiqun washuhada, katika hao kuna watu wa kweli na kuna mashahidi. Wa minhum lusa, na kuna watu wa masia. Walakin alkhaira huwa alghalibu alaihim binisbati lighairihim, lakini kheri kwao ndiyo nyingi kwao kulingana na wengine. Kama anna sharra ghalibun ala ghairihim binisbati ilaihim, kama ilivyo shari ni nyingi kwa wasiokuwa hao kwa nisba yao. Inna almuntasibina ila sunnati walhadith, hakika wale wenye kujinasibisha kwenye sunna na hadithi. Wa in kanu aslaha min ghairihim min ashbahihim, wajapokuwa wao wanatengenea zaidi, ni watu wema zaidi kuliko wengineo. Fasunnatu fil islam kalislami fil milal, sunna katika Uislamu ni kama Uislamu katika dini nyingine. Fasunnatu fil islam kalislami fil milal, sunna katika Uislamu ni kama Uislamu katika dini nyingine. Kama annahu yujadu fil muntasibina ila lislam ma yujadu fi ghairihim, kama ilivyo kwamba hupatikana katika wale wenye kujinasibisha kwenye Uislamu mambo ambayo hupatikana katika wengineo. Wa in kana kullun khairun fi ghairi lmuslimin fahum fi lmuslimina akthar, wa in kana kullu khairin fi ghairi lmuslimin fahum fi lmuslimina akthar, ijapokuwa khairi yote yani kullu khairin fi ghairi lmuslimin, wa in kana kullu khairin fi ghairi lmuslimin, ijapokuwa kila kheri inapatikana katika isiyo kwa Waislamu, fahuwa fi lmuslimina akthar, hiyo kheri kwa Waislamu ni nyingi zaidi. Wa kullu sharrin fi lmuslimina fahuwa fi ghairihim akthar, na kila shari katika Waislamu, shari hiyo kwa wasiokuwa Waislamu ni nyingi zaidi. Fakadhalika almuntasibatu ila sunna, ni kama hivyo, ni hivyo hivyo wenye kujinasibisha kwenye sunna. Kad yujadu fihim ma yujadu fi ghairihim, huwa ikapatikana kwao jambo ambalo linapatikana kwa wasiokuwa watu wa sunna. Wa in kana kullu khairin fi ghairi ahli sunna fahuwa fihim akthar, ijapokuwa kila kheri inapatikana katika isiyokuwa watu wa sunna, lakini hiyo kheri kwa watu wa sunna ni nyingi zaidi. Wa kullu sharrin fihim fahuwa fi ghairihim akthar, na kila shari kwao Ambayo inapatikana katika isiyokuwa watu wa sunna kwa wao ni nyingi zaidi kuliko shari kwa watu wa sunna. Pia sifa nyingine, ahlu sunna humul jumhuru al-akbar wasawadu al-a'zamu min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Watu wa sunna ni jumhuru al-akbar, ni kundi kubwa ambalo ni katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ahlu sunnati wal jamaa idhan humul jumhuru al-akbar wasawadu al-a'zamu min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mimman tamassaku bikitabi rabbihim wa sunnati rabbihim wa sunnati nabiyihim sallallahu alaihi wasallam. Ahlu sunna wal jamaa ni kundi kubwa katika ummati Muhammad, wale walioshikana na kitabu cha bwana wao na sunna ya mtume wao sallallahu alaihi wasallam, wa ahabbu ashabahu, na wakawapenda masahaba wake, wa walauhum, na wakawanusuru, wa akhadhu anhum alhaditha an-nabawiyya sharifa ilman wa amalan, na wakashikana na wakachukua kutokana na wao hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam zilizotukufu, ilman, kwa kuzijua, wa amalan, na kwa kuzitekeleza, fiqhan wa sulukan, kwa kuzijua na kuzitekeleza. Fahumu alladhina yarfauna shi'ara alqur'ani wassunna walijma', wao ahlusunna waljamaa ndio wanaoinua alama za Qur'ani na sunna na ijma'. Fayatamassakuna bijamaatihim, kwa hiyo wao wanashikamana na kundi lao. Wayuhafidhuna ala itilafiha, na wanashikamana na kuhifadhi juu ya kushikamana kwao wao ahlusunna, wanahifadhi juu ya kushikamana kwao ahlusunna bila kutengana. Pia wayandhauna tahta rayatiha baidina an rayati wa shi'arati alfiraqi dhalla min ahli lshudhudhi waltafaruqi walahwai walikhtilaf. Ahlusunna wanadumu juu ya kushikana kwao na kuweka mbali mtafaruku wao, wako mbali na shiarat, alama za kufarikiana kwenye kupotea katika watu ambao wametoka katika kiasi, watu wa ahwa, watu wanaopotea, wanaofuata hawa za nafsi zao na watu wanaokhtalifiana. Wadakhilu jamaati ahli sunna yatafawatu nnasu fi lilmi walamali walkhairi walshari waladli waldhulmi walsabri walghayi walkaffi waludwan. Ndani ya jamaa ya Ahlusunna watu wanatofautiana katika ujuzi na katika utekelezaji, walkhairi na kheri na shari na uadilifu na dhulma na kusubiri na kujizuia na uadui. Walakinnahum khilala dhalika ya'lamuna anna li'tisama bilukhuwa walmuwala wali'tilaf huwa aslu jamaatihim, lakini wao pamoja na hivyo wanajua kwamba kushikamana katika undugu na kunusuriana na kushikamana ndiyo asli ya kundi lao, wa imadu dinihim, na ndiyo nguzo ya dini yao, wa haqiqatu hawiyatihim wa rahmatu rabbihim, na ndiyo rehma ya bwana wao kwa wao watakapokuwa juu ya mshikamano bila kutengana. Ahlu sunna yatamuna bilkitabi wassunna fi jamii alaqatihim. Ahlu sunna wao wananasibiana na kufuata Qur'ani na hadithi katika alaka zao zote, wanashikamana na Qur'ani na hadithi. Wa ahlu sunnati wal jamaa fi akhlaqihim wa sulukihim yatamuna bilkitabi wassunna sawaun fi alaqatihim ma'a ba'dihim au ma'a ghairihim. Na ahlu sunna wal jamaa katika tabia zao wao wananasibika na Qur'ani na hadithi, ni sawa katika alaka zao pamoja na baadhi yao au uhusiano wao pamoja na watu wengine, ima uhusiano wao wao kwa wao ahlu sunna au uhusiano wao pamoja na watu wengine, wao wanajinasibisha na Qur'ani na sunna. Ya'muruna bisabri inda albala, ahlu sunna wanaamrisha kusubiri wakati wa balaa. Mtu akiwa na amepata balaa, ahlu sunna wanaamrisha mtu asubiri, asilalamike kwa kupata balaa, bali wanaamrishana kusubiri watu wakiwa katika balaa. Washukuru inda raha, na kumshukuru Mwenyezi Mungu wakati wa raha. Hii ni katika ni sifa za Ahlusunna kwamba wanaamrisha watu wasubiri wakiwa na balaa na watu wamshukuru Mwenyezi Mungu wakati wakiwa na raha. Waridha bimarri alqadha, na kuridhia pia inapopita qadha ya Mwenyezi Mungu, hukumu ya Mwenyezi Mungu, watu wanatakiwa wairidhie hukumu ile na qadha ya Mwenyezi Mungu. Wayad'una ila makarimi alakhlaqi wa mahasini al-a'mal, Pia wanalingania kwenye tabia nzuri na amali nzuri. Wayatakiduna maana qaulihi sallallahu alaihi wasallam akmalu almu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Pia wanaitakidi Ahlusunna Waljamaa, wanaitakidi maana ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema akmalu lmuminina imanan ahsanuhum khuluqa, wakamilifu wa waumin kwa imani, wenye imani kamili ni wale wenye ambao wana tabia nzuri zaidi. Watu wenye tabia nzuri zaidi ndio wakamilifu wa imani. Hivi ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akmalu almu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Pia Ahlusunna wayamuruna bibirri lwalidain, wanaamrisha kutendewa wema wazazi wawili, wasilati larham, na kuunga undugu, wa husni ljiwar, na ujirani mzuri, walihsani ila lyatama walmasakin, na kuwafanyia wema mayatima na maskini, wabni sabil, na msafiri, warifqi bilmamluk, na kumwonea huruma mtumwa aliyemilikiwa. Pia wanaamrisha Ahlusunna afanyiwe huruma yule mtumwa aliyemilikiwa. Wayanhauna anil fakhri walkhuyala, na wanakataza fakhari na kibri, walbaghi na dhulma, walistitalati ala lkhalqi, na kujirefusha na kujiweka juu juu ya khalqi, viumbe, bihaqin au bighairi haqin, kwa haki au kwa isiyokuwa haki. Pia wayamuruna bimaali lakhlaq, Ahlusunna Waljamaa wanaamrisha tabia tukufu, wayanhauna an safasifiha, na wanakataza tabia mbaya. Wa kullu ma yaqulunahu au yafalunahu min hadha au ghairi, na kila wanaoyasema au wanaoyafanya katika jambo hili au jinginelo. Fa innama hum fihi muttabiuna lilkitabi wassunna, kila wanaoyasema Ahlusunna au kila wanaoyafanya, basi wao wanafuata Qurani na hadithi. Pia Ahlusunna hum ahlu lamri bilmarufi wannahyi anil munkar maa alhifadhi ala aljamaa. Ahlusunna ni watu wanaoamrisha mema na watu wanaokataza maovu pamoja na kuhifadhi juu ya jamaa, kundi lao. Wa ahlusunnati lidhalika hum ahlu lamri bilmaruf wannahyi anil munkar, watu wa sunna pia ni watu ambao wanaamrisha mema na kukataza munkar. Fahadha huwa alaslu alawwal, hii ndiyo asli ya kwanza, ndiyo msingi wa kwanza kuamrisha mema na kukataza maovu. Walqaidatu alazima, na ndiyo qaida kubwa, allati jaalatuhum khaira ummatin ukhrijat linnas, ambayo imewafanya kwamba ni bora ya umma uliopelekwa na kutolewa kwa watu. Walakinnahum yaqumuna bidhalika ala ma tujibuhu sharia fayaltazimuna fi nafsi lwakti aslan akhar, wanalazimiana katika wakati huo huo asli nyingine, wa qaidatan ukhra adhima, na msingi mwingine mkubwa, hiya alhifadhu ala aljamaa, ni kuhifadhi juu ya jamaa, wa taalifi alqulub, na kuunganisha nyoyo, wa ijtimai alkalima, na kushikamana na kukutana tamshi moja, wa nabdhi tafarruqi walikhtilaf, na kuachana nao au na kutupilia mbali mtafaruku na ikhtilaf. Yamuruna bilmaruf wayanhauna anil munkar, wanaamrisha mema na wanakataza maovu, ala ma tujibuhu sharia, juu ya vile ambalo huwajibisha sheria. Wayarauna iqamata alhaji waljihad waljumai walayadi maa alumara abraran kanu au fujaran, pia wanaona kusimamisha haji na jihad na juma na ayad na idi pamoja na maamiri viongozi wao, abraran kanu au fujaran, wale viongozi ni sawa walikuwa ni wema au walikuwa ni waovu, wao wanasimama nao. Wayuhafidhuna ala aljamaa, na wanahifadhi juu ya jamaa. Wayadinuna binnasihati lilumma, na wanashikamana na kunasihi umma. Wayatakiduna maana qaulihi sallallahu alaihi wasallam, na wanaitakidi maana ya neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, almuminu lilmumini kalbunyan yashuddu ba'dhuhu ba'dha, mumin kwa muumini mwenzake ni kama jengo, hutilia nguvu baadhi yake, hutilia nguvu baadhi nyingine. Hivi ndivyo wanavyotakikana waumini wawe. Washabaka baina asabihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akashikanisha baina ya vidole vyake kuonyesha kwamba waumini wanatakiwa wawe kama vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyovishikanisha. Pia wa qaulihi sallallahu alaihi wasallam, mathalu lmuminina fi tawaddihim wa tarahumihim wa taatufihim kamathali ljasadi lwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu ljasadi bisahri walhumma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mfano wa waumini Katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao ni kama mfano wa kiwiliwili kimoja. Kiwiliwili kimoja, kiungo kinapoumwa kimoja, kiungo kimoja kinapoumwa, tadaa lahu sairul jasadi, mwili mzima unapata machungu, bilhumma, kwa homa, wasari, na kukesha. Ikiwa kiungo kimoja, kidole kwa mfano kitakuwa kinauma, mwili mzima utakuwa unauma, mwili mzima utakesha kwa ajili ya kiungo kimoja kinachouma. Kwa hiyo waumini wanatakiwa wawe ni kama mwili mmoja, idha shtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bilhumma wassahar. Wayajibu ala uli lamri wa hum ulamau kulli taifa wa umarauha wa mashaikhuha an yaqumu ala ammatihim ya'muruna bilma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Ni wajibu kwa wale ulil amri, wale viongozi, nao ni wa maulamaa wa kila kikundi na maamiri wao, viongozi wao na mashekhe wao, kusimama kwa wale ama, watu ambao si maulamaa, watu ambao si wasomi, ya'muruna bilma'ruf, wanawaamrisha mema na wanawakataza maovu. Fayamurunahum bima amara Allahu bihi wa rasuluhu, waamrishe kwa jambo ambalo ameamrisha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wayanhaunahum amma naha Allahu anhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, na wakataze mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wameyakataza. Ahlu sunnati yuhafidhuna ala aljamaa wa yaltazimuna at-ta'ata fil ma'ruf. Ahlu sunna wanahifadhi juu ya jamaa kundi lao na wanalazimiana na taa katika ma'ruf, taa kwa wema. Wa ahlu sunna indama yuhafidhuna ala aljamaa wa yaltazimuna at-taa yaf'aluna dhalika min muntalaqi alilmi ash-shar'i wal amali bihi. Ahlu sunna wakati wanapohifadhi juu ya jamaa kikundi chao na kulazimiana na taa, yafaluna dhalika, wanafanya hivyo kwa kuhusiana na ilmu ya kisheria, wal amali bihi, na kuitumia ilmu ya kisheria. Walidhalik wa min nafsi almuntalaq fahum yuti'una fi ta'ati llah wala yuti'una fi ma'siyati llah. Kwa hiyo ahlu sunna wanatii katika taa ya Mwenyezi Mungu na hawatii katika maasi ya Mwenyezi Mungu. Wanatii mtu katika taa ya Mwenyezi Mungu na hawamtii mtu katika maasi ya Mwenyezi Mungu. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii mtu kiumbe katika kumwasi muumbaji. Inna tariqata alwusta hiya dinu lislami almahdh, hakika dini njia ya kati na kati ni dini ya Uislamu iliyo safi. Jihadu man yastahiqu ljihad, upiga jihadi kuwapiga jihadi wanaostahiki kupigana jihadi. Kahaulai lqaumi lmasuli alaihim, kama hawa watu ambao wenye kuuliziwa. Ma kulli amirin wa taifa, kupigana jihadi pamoja na kila kiongozi. Wa taifa hiya aula bilislami minhum, watu wanatakiwa wapigane jihadi pamoja na kiongozi amiri wao. Idha lam yumkin jihaduhum illa kadhalik, isipowezekana kuwapiga jihadi isipokuwa kama hivyo. Wajtinabu i'anati taifa allati yaghzu maha ala shay'in min maasi llah, na kujiepusha na kukisaidia kikundi ambacho kinapigana jihadi juu ya jambo lolote katika maasi ya Mwenyezi Mungu. Kama kuna kikundi ambacho kinapigana jihadi lakini pamoja na maasi ya Mwenyezi Mungu, kumuasi Mwenyezi Mungu, hicho kikundi hicho ni wajibu kujiepusha nacho au kujiepusha na kukisaidia kikundi hicho ambacho kiko katika maasi ya Allah. Bal yuti'uhum fi ta'ati llah, bali wawatii katika taa ya Mwenyezi Mungu, wala yuti'uhum fi ma'siyati llah, wala hawatii katika kumwasi Mwenyezi Mungu. Idh la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, kwamba kwa sababu haisihi wala haifai kutii kiumbe katika kumuasi muumbaji. Wa hadhihi tariqatu khiyari hadhihi al-umma qadiman wa hadithan, hii ni njia ya bora wa ummati huu zamani na sasa. Wa hiya wajibatun ala kulli mukallaf, na njia hii ni wajib juu ya kila mukallaf. Wa hiya mutawassitatun baina tariqati al-haruriya wa amthalihim, na njia hii ndiyo njia iliyo kati na kati baina ya kikundi cha Khawarij na mifano yao. Mimman yasluku masalika alwara alfasid, katika ambao wanafuata njia ya wara iliyo fasid, annashi an qillati alilmi, yenye kutokana na uchache wa ilmu. Wa baina tariqati almurjia, pia ahlusunna wako kati na kati baina ya njia ya wale murjia wa amthalihim na mifano yao. Mimman yasluku maslaka taati lumara mutlaqan, katika watu ambao hata kama wako katika maasi ya Mwenyezi Mungu wao wanawafuata.
Kama ilivyo akida yao kwamba maasi hayadhuru. Katika akida yao Murjia ni kwamba maasi hayadhuru maadam mtu ana imani yake. Hii ni baadhi ya sifa za Ahlus Sunna wal Jamaa ambazo nimezielezea kwa ufupi tu. Sifa zenyewe ni ndefu, ambazo kwa leo hali yangu kwa kweli si nzuri, nimejilazimisha tu kuja kutoa muhadhara, lakini ilikuwa nisitoe muhadhara leo kutokana na hali yangu ya kiafya. Kwa hiyo ndio maana nafupisha muhadhara wetu leo, sio hautakuwa kama wa kawaida wa saa moja na zaidi. Nitafupisha nikiachia muda mrefu wa maswali ambayo nitayakaribisha kuanzia sasa hivi. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wasahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Kundi linajiita Ahlutwariqa, sijui utatufafanulia ni kikundi gani na kina mfumo gani?
Asema kwamba anataka kujua ahlu tariqa ni kikundi gani na kina mfumo gani, sera gani inayofuatwa na ahlu tariqa. Ahlu tariqa ni hawa watu wa khurafati, watu wa bid'a, watu ambao wanaleta uzushi katika dini, watu ambao wanaleta vitu ambavyo havikuwapo katika salafu saleh. Ni watu ambao wanafuata manhaji nyingine isiyokuwa manhaji hii ya watu wema waliopita. Hao ndio watu wa tariqa, watu ambao wamezusha maulidi, watu ambao wamezusha adhkar za kwa pamoja, wale ndio watu wa tariqa. Na vitu vingi sana wamevizusha na wanazidi kuvumbua bid'a kila kukicha, kila mwaka wanavumbua bid'a, uzushi mbalimbali. Hao ndio watu wa tariqa. Ama Ahlus Sunna wal Jamaa wao wanafuata manhaji ya masahaba bila kuzidisha kitu wala kuongeza katika dini hii ya Kiislamu. Kwa hiyo hao ndio watu wa tariqa. Umefahamu nadhani?
Nasikia wana itikadi moja ya kuwa kuanzisha bidhaa nzuri si vibaya, kama alivyoanzisha huyu Saidna Umar tarawih.
Anasema kwamba hao watu wa tariqa wanasema kwamba kuanzisha bidaa nzuri si vibaya. Wao wanasema kwamba kuanzisha bidaa nzuri si vibaya. Sijui hiyo wameitoa wapi hiyo kwamba si vibaya kuanzisha bidaa nzuri. Ibn Umar radhiallahu anhuma anasema kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana, kila bid'a ni upotevu, hata watu wakiiona ni nzuri, hata watu wakiiona ni nzuri ni upotevu. Ibn Umar radhiallahu anhuma, sahabiyun jalil, hibbu nabii sallallahu alaihi wasallam, anasema maneno haya. Sasa hiyo kwamba kuna bid'a nzuri imetoka wapi? Au kwamba si vibaya kuanzisha bid'a nzuri. Kullu bid'atin dalala, bid'a yoyote, bid'a zote ni upotevu.
Sasa wanasema kuwa huyu ni Saidna Umar alipoanzisha, aliporegesha tarawih alisema muonaje neema ya bidhaa nzuri alipoianzisha, wanaitizia na kama hivi.
Kwanza hii haiitwi bid'a ya kisheria aliyoianzisha Ibn Umar. Kwanza hii si bid'a kamwe, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyeanzisha swala hii ya tarawih, hii qiyamul layl. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyeanzisha baada ya kuwasalisha masahaba kwa muda wa siku tatu, alafu siku ya nne Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoka kwenda kuswalisha swala hii kwa sababu masahaba walizidi pale msikitini. Alipoulizwa kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam hukuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu vipi? Naogopea isije ikafaradhishwa hii swala, naogopea isije ikafaradhishwa ikawa ni swala ya faradhi. Na kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua umati wake ulivyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyeanzisha hii qiyamul layl. Umeelewa? Kwa hiyo ile kwamba ni'matul bid'atu hadhihi, ni'matul bid'atu hadhihi ni bid'a ya kilugha, sio kwamba ni bid'a ya kisheria. Umar ibn al-Khattab kaanzisha bid'a mpya, la, hakuna bid'a aliyoanzisha. Salatu qiyamul layl imeanzishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuanzisha Umar radhiallahu anhu. Sijui umenifahamu vizuri. Naam. Naam.
Katika nini ulikuwa ulizungumza unasema yani wa Ahlusunna hawainui katika hali yote, pia katika haki na katika batili. Sikufahamu
Yani asema kwamba Ahlusunna hawana tarafu, hawajiinui kuliko watu wengine, hawajiinui kuliko watu wengine. Maanake kujionyesha, hawajionyeshi, hawafanyi kibri juu ya watu wengine. Hii ndio maana tarafu. Hawajiinui ni vile kwamba hawafanyi kibri juu ya watu wengine. Ahlusunna wal Jamaa hawana kibri kwa vile wanajua kwamba kibri ni haramu. Lakini angalia vikundi vingine ambavyo si Ahlusunna, jinsi walivyo mutakabbirin, jinsi wanavyojifanya wakubwa mbele za watu wengine. Lakini Ahlusunna wal Jamaa hawajifanyi wakubwa wala hawana khuyala wala kibri mbele za watu wengine. Naam.
Alafu yapatikana kuwa wana wasikiliza viongozi wao hata kama viongozi ni wabaya,
Naam. Wanasikiliza?
viongozi wanashikamana na viongozi wao.
Naam.
Sasa yatokea mara nyingine kiongozi ni mbaya. Sasa kama kiongozi ni mbaya, hii itaingia kama murjia, kwa maana ukimfuata kiongozi kama ni mbaya na ukakubaliana naye.
Kiongozi akiwa ni asi, kiongozi akiwa ni asi, Ahlusunna bado anakuwa katika toa yake vile vile. Yule yale maasi ni yake, anapata madhambi yeye anapata madhambi kwa maasi anayoyafanya, lakini madam ni kiongozi wa Waislamu, asali, afunga, Ahlusunna bado anakuwa katika taa na uongozi wa chini ya uongozi wake yule. Lakini Murjia wao wanasema yale maasia yake hayadhuru imani yake. Murjia wao akida yao na imani yao ni kwamba yale maasi anayoyafanya yule kiongozi hayamdhuru, kwa vile ana imani, kwa vile ana imani, imani yake iko vile vile haipungui. Lakini Ahlusunna wanasema la, maadamu anafanya maasi huyu imani yake inapungua. Imani inazidi kwa kufanya taa na inapungua kwa kufanya maasi. Kwa hiyo huyu kiongozi hata kama anafanya maasi, imani yake inakuwa chini, inapungua, lakini bado ni Muislamu. Hii ndio itikadi ya Ahlusunna. Ama Murjia wao wanasema la, yale maasi hayamdhuru, imani yake iko vile vile, iko pale pale, haipungui. Naam. Wallahu a'lam. Naam.
Ahli Sunna wanafanya nini katika hali ya kuelimisha watu?
Naam.
Kuelimisha watu, kuelimisha kwamba murjia wao wanazidi kuelimisha watu sherehe ambazo yao ni uzushi.
Kulazimisha.
Sasa Ahli Sunna katika kuelimisha watu kwamba bwana upande huu uzushi, shikeni kwa wanafanya nini?
Wasema kwamba Ahlusunna wanafanya nini katika kuelimisha watu, ambapo Murjia wanaendelea. Kwani wapo Murjia hapa? Mfano sio? Mfano. Kwa mfano sio wasema. Haya, bwana anasema kwamba Ahlusunna wanafanya nini katika kuelimisha watu? Sijui watakawafanya nini zaidi ya mihadharati wanaoitoa kwa wingi, na mafundisho wanayotoa kwa wingi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuhimiza watu wafuate manhaji ya watu wema waliopita. Sijui wataka nini baada ya hapo, wataka kuelimisha gani baada ya hivyo?
Darsa na watoto wanatoka madarasa kama hizi, darsa kama hizi mara nyingi watoto wanakuwa
Naam. Naam.
na kwa watoto
Taban kuna madaris za Ahlusunna, ziko madaris za Ahlusunna, watoto wao watoto wanapelekwa kwenye madaris zile, hawapelekwi kwenye madaris za watu wengine. Watoto wanapelekwa kwenye madaris za Ahlusunna wapate muongozo thabiti, muongozo wa haki. Ndio mambo wanaoyafanya Ahlusunna.
kwa hapa kama sasa hivi wako hapa madrasa za Sunna kwa kufanya.
Sasa huo ni udhaifu tulionao kwamba kwa nini hatuanzishi madaris nyingi tu za Ahlusunna. Huo ni udhaifu wa tulionao, lakini kwa kweli kuna nani wajibu mkubwa wa kuanzisha madaris za Ahlusunna ili watoto wasipotolewe, kwa sababu watoto wengi wanapotoka hawajui, watoto ni wadogo. Watoto ni wadogo, hawajui hii ni manhaji ya haki, hii ni manhaji ya batil. Kwa hiyo wale watoto wanatakiwa wapelekwe kwenye madaris za Ahlusunna, zijengwe madaris nyingi za Ahlusunna ili watoto wapelekwe kwenye madaris zile waende katika njia ya haki.
Wengi wa watu wenye kufanya mambo ya uzushi unapowaweka katika kona, wanakuambia kuna ubaya gani? Sasa nataka kidogo tupe mwangaza hatari ya hili, kuna ubaya gani?
Anasema wengi wanaofanya mambo ya bid'a wanasema kuna ubaya gani kuzidisha?
Kuna ubaya gani kuzidisha katika dini? Naam, ubaya upo mkubwa sana, ubaya upo mkubwa sana. Ubaya mmoja, kwanza, wewe unamfanya wewe mubtadi au wewe mzushi, unamfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukamilisha dawa yake. Pia unawafanya masahaba ridwanullahi anhum wapungufu. Kwa nini hawakufanya haya mambo ambayo wewe umeanzisha sasa hivi? Kwa nini hao hawakufanya? Au akili zao, kwa nini hawakuvumbua mambo haya masahaba? Kwa hiyo ni ubaya mkubwa sana kuzusha mambo katika dini, pamoja na kwamba adhabu nyingi tu zimepangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wanaozusha mambo katika dini ambayo yako nje ya dini ya Kiislamu. Adhabu ya kutokunywa katika haudhi, birika la Mtume sallallahu alaihi wasallam ipo, wale wazushi hawatakunywa, watazuiliwa kunywa katika birika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Toba yao haitakubaliwa hapa ulimwenguni mpaka waache bid'a zao. Hizi zote ni mambo ambayo yanapangika kutokana na huu uzushi tuliousema. Kwa hiyo haiwezekani kusema kwamba kuna ubaya gani kuzusha mambo. Ubaya upo, tena ni ubaya mkubwa sana kuzusha katika dini, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaikamilisha dini yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatufundisha ibada zote. Kwa hiyo hakuna haja ya kuzushwa ibada nyingine na kuvumbuliwa ibada nyingine za uzushi. Wallahu a'lam.
Ustadhi, katika muhadhara umetuelezea kuwa Ahlus Sunna wal Jamaa yatakikana wanapogongana katika ama watakapokuwa wanapohitilafiana katika ufahamu, yatakana washikamane wawe kitu kimoja, lakini tuwaona kuwa kuna weakness kubwa katika masheikh wa Ahlus Sunna wal Jamaa, wanapohitilafiana kidogo wanaachana kabisa yani, na wanagawanyika gawanyika.
Naam. Naam. Naam.
Vipi sasa hii yaonyesha kuwa bado masheikh wa Ahlus Sunna hawajaifahamu mwongozo sawa sawa, ama kuna makosa?
Ndio nimesema kwamba Ahlus-Sunna wal Jamaa ikiwa kuna ikhtilafu, ikhtilafu ile unairudisha kwenye Qur'ani na hadithi peke yake. Hawafuati ahwa, mapenzi ya nafsi zao, wala hawafuati uhizbi, wala hawafuati ujamaa wala nini. Kwa hiyo kama watu watafuata nani hiyo, si katika Ahlus-Sunna wal Jamaa kwa hakika. Hao si Ahlus-Sunna wal Jamaa wa uhakika. Ahlus-Sunna wal Jamaa ni wale ambao ikitokea ikhtilafu basi wanakwenda kwenye Qur'ani na Sunna, halafu hakuna mtengano baina yao. Hakuna mtengano baina yao, kama ilivyokuwa kwa aimmatul arba'a, maimamu wanne hawa hawakukhtalifiana wala hakuwa na mtafaruku baina yao, bali walikuwa wanapendana, walikuwa wanapendana, wanakuoneana huruma, na hivi ndivyo wanavyotakiwa Ahlus Sunna. Kwa hiyo kama watu wanafuata ahwa za nafsi zao, hawafuati Qur'ani na Sunna, au ile ikhtilafu hawairudishi kwenye Qur'ani na Sunna, hao bado hawajakuwa Ahlus Sunna wal Jamaa. Wanatakiwa wapewe dawa, watu hao wanatakiwa wapewe dawa, wawe katika kikundi hiki cha Ahlus Sunna wal Jamaa. Wallahu a'lam. Naam.
Swali nyuma mtu kama ni swali.
Naam.
Ni swali nyuma mtu anaswali. Mfano imamu anaswali, swali nyuma yake swali.
Imamu ambaye ana isbal, aswali, wasali,
Swali nyuma yake swali.
yafaa kusali nyuma yake. Imamu ambaye ameuliza kwamba imamu ambaye nguo yake ameiteremsha mpaka chini ya tindi mbili, je, yafaa kuswali nyuma yake? Imamu ambaye yuko hivyo, ikiwa hakuna imamu mwingine, ikiwa hakuna imamu mwingine, wale waliobaki wale wote hawajui kuswalisha, ni yeye peke yake huyo mwenye isbal ndio anayejua, ana kidogo ujuzi wa ilmu ya fiqh ya kuswalisha, ni yeye peke yake, yajuzu kuswali nyuma yake ikiwa hakuna mtu mwingine. Itakuwa yajuzu, yafaa kuswali nyuma yake. La, kukiwa kuna mtu mwingine ambaye ni multazimun bisunna, huyu ndio ambaye ana haki kutangulizwa kuliko huyo musbil anayeteremsha nguo yake. Wallahu aalam. Sijui umenifahamu au bado?
Kwa mfano ya moja fulani pita na kuswali imamu anaswali.
Ndiyo, yafaa kuswali nyuma yake. Yeye ana madhambi vile ya isbal, madhambi yake anayo vile vile, na wewe sala yako ni sahihi. Sala anayosali nyuma yake ni sahihi, kama nilivyosema, wewe ni mgeni, wapita kwenye mji wa watu na yule ni imamu wasalisha pale, yafaa kuswali nyuma yake.
Vipi na msikiti wa ni makaburi mbele yake. Ila
Ni haramu kuswali, ni haramu kuswali katika msikiti ambao mbele yake kuna makaburi, ni haramu, haifai kuswali msikiti huo.
kuhusu jihad kwa itikadi ya Ahli kwa jihad Islam isipokuwa kiongozi.
Jihad.
Sasa mfano nishasoma Kafiri anaingia katika ile nchi kupiga, na alikuwa hakuna kiongozi, itahesabiwa ile ni jihadi kuwa walitetea.
Allahu alam kama kule Somalia kuna jihadi, Allahu alam. Wale wapigania nchi watetea nchi yao au wapigania dini, Allahu alam. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua nia zao za ile jihadi yao, kwamba wapigania kwamba asiingie tu Marekani pale akawatawala, au asiingie Mrusi akawatawala, au wapigania liilai kalimatillah, kulifanya kalimatillah hii alulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua nia zao. Allahu alam kama ni jihadi ile, sijui mimi. Naam.
Sasa ustadhi, sisi kama Waislamu tunapoona wenzetu katika hali ile, tuwaruhusiwa kujiunga tukawasaidia ama
Ndio nikasema kwamba sijui kama ile ni jihadi kweli au si jihadi kweli. Kama twajua kwamba ni jihadi tukawasaidie, lakini hatujui kwamba ile kweli ni jihadi kweli au si jihadi. Allahu alam, Mwenyezi Mungu ndio anayejua nia zao wale wanaopigana.
Sasa nikiweza kujua ni lazima kiongozi ndio atoe fatwa
Kiongozi wa wapi?
pahali yani, ikiwa kwa sababu hakuna kiongozi mmoja.
Ndio.
Ikiwa mtu alim atatoa fatwa kwa kweli na kama hali na watu wapigania labda
Ndio yahitaji kuchunguzwa, yahitaji wachunguzwe wale ile sera wanaokwenda nayo ni kwamba wapigana liilai kalimatillah au wapigana kwa ajili ya nchi zao, kwa ajili ya nchi yao. Yahitaji wafanyiwe uchunguzi. Yahitaji wafanyiwe uchunguzi. Mimi siwezi nikatoa fatwa tu kwamba ile ni jihadi au ile si jihadi. Allahu alam, mimi sijui.
nchi yako si jihadi sasa, nchi yako kuipigania.
Naam. Lakini si jihadi hii tunayokusudia hapa. Hata kupigana na mwenzako wewe ukaitetea nafsi yako pia ni jihadi. Kupigana kwa ajili ya mali yako pia itwa jihadi. Lakini je, ni liilai kalimatillah, kuliweka juu kalima la Mwenyezi Mungu la ilaha illa Allah, sio jihadi hiyo. Hii ndio jihadi ambayo tunawajibika kuwasaidia, hiyo ya ilau kalimatillah ndio jihadi ambayo tunawajibika kuwasaidia, vinginevyo haiwajibiki kuwasaidia. Naam.
Sasa katika hii mfumo unavyoeleza hii ya Sunna Jamaa, hii ni nchi ambacho Uislamu unahitajika kwa sisi. Sasa nyinyi kama maimamu waone pengine mbona kusiwe na mtu mmoja?
Mbona kusiwe?
Sasa hii mfumo unavyoeleza wewe, hii ya Sunna Jamaa ambayo
Naam. Naam.
na kufuatia mvutano ambao unakumbwa baina ya Waislamu, hivi nyinyi mnaonaje sera ya siku zijazo ikiwa itikadi hii iko baina hii hawa huku hawa huku?
Aiyo. Ndio maana sisi twahimiza watu wote wawe pamoja, wawe katika kikundi hiki cha Aljamaa, kwa sababu ndicho kikundi mansura kilichonusuriwa na ndicho kikundi ambacho najia kitakachookoka na moto. Hivyo vikundi vyote hivi vinatakiwa vyote viingie katika Ahlusunna wal Jamaa, hivyo ambavyo vina mtengano na nini, kwa sababu havifuati manhaji hii ya masahaba, havifuati mfumo huu wa masahaba. Na ndio maana twahimizana tuwe katika Ahlusunna wal Jamaa. Vikundi vyote hivyo unavyosema viwe ndani ya Ahlusunna wal Jamaa ili viokoke na moto, ili viwe vyenye kikundi kimoja chenye kunusuriwa, vitu siwe tofauti tofauti. Tunahimiza sana hivyo tufuate manhaji hii ya masahaba, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo ameahidi kwamba kikundi hiki ndiyo najia, ndiyo mansura chenye kunusuriwa. Naam.
Kiwango cha zakatul fitri kufafanulie kwa undani ni kiwango kiasi gani?
Kiwango cha zakatul fitri, kiwango cha zakatul fitri takriban ni kilo 2.5 za mchele mzuri, mchele mzuri ha? Ni takriban kilo 2.5 kwa mchele ule mzuri. Usitolewe mchele mbaya wa lokali, ha? Usitolewe mchele wa lokali, utolewe mchele mzuri ule, pishori ile nzuri, kilo 2.5 takriban. Takriban ina maana haidhuru kupungua kidogo au kuzidi kidogo, sababu kuna baadhi ya ulama wanaosema kwamba ni kilo 2 na gramu 40 hivi. Sheikh Uthaymeen, Saleh bin Uthaymeen rahimahullah, anasema ni kilo 2 na gramu 40 hivi za mchele, lakini kutokana na shaka au kutokana na ikhtilaf, mtu ni kutoa takriban kilo 2.5 ili kujitoa katika shaka. Wallahu a'lam.
Mtumishi wako pia ni Muislamu ambaye yuko kwenye mamlaka yako, unamtolea zakatul fitri.
Mtumishi wako ambaye ni Muislamu unamtolea zakatul fitri? Naam, ndiyo, mtumishi ambaye ndiye unayemlisha nyumbani pia anawajibika huyo atolewe zakatul fitri. Wewe unamtolea zakatul fitri kwa sababu ndiye unayemsimamia mambo yake mtumishi yule. Naam.
Katika masala ya somo, ikiwa mtumishi ni kafir, si Muislamu, je, wakati wa imsak unampatia chakula? Wakati wa imsak unampatia chakula akakula pale?
Mtu akiwa na mtumishi kafiri, kwanza anatakiwa mara kwa mara ampe dawa ya kusilimu yule, ampe dawa asilimu yule mtumishi, na asimpatie chakula, asimpatie chakula, kwa sababu kumpatia chakula ni kumsaidia katika ukafiri wake. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Kwa hiyo ni kumpa dawa huyo asilimu, wala usimpatie chakula wakati ule wa mchana mwezi wa Ramadhani, yule mtumishi kafiri usimpatie kabisa.
Kwa hivyo ustadh, hao wanaofunga biashara zao kwenye mataim hizi, kufunga biashara siku ya Ramadhani ni sawa sawa
Bali ni wajibu kufunga biashara zile za hoteli katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, ni wajibu wale wafunge biashara zao, wala wasifungue kwa madai ya kwamba eti wanawauzia makafiri. La, sio hoja, sio hoja ya kwamba wanawauzia makafiri. Kwanza hakuna hawajui makafiri ni wapi, bali anaweza akaingia Muislamu na akapewa chakula pale bila kuulizwa. Kwa hiyo hapo wanatakiwa wafunge biashara zao za chakula, wasiuze katika mchana wa Ramadhani, la sivyo wanaingia katika madhambi nao ya kula.
biashara yoyote hata kama ni nyumbani mtu anauza kama hizi barafu, kuna watu wanakuja wananunua yale madongi madongi, alafu wanafanyia biashara. Kafiri wakati wa imsak anauza juisi nini,
Naam. Ni biashara yoyote ambayo wewe waona kwamba hii italisha watu mchana wa Ramadhani. Naam. Naam. Zakatul fitri. Naam. Wanaofuturu kwao wale, kila ambaye wewe unamlisha unawajibika kumlisha, sio wale kuwafuturisha kwa kuwaalika. Yule ambaye wewe unawajibika kumlisha nyumbani kwako ndiye ambaye unamtolea zakatul fitri, mtoto wako, mke wako, mtumishi wako, mzazi wako, kama ndiye unayemlisha pale nyumbani, huyu ndio ambaye unawajibika kumlisha, sio wale ambao watu unawaalika waje wale, la. Naam, kwa mwezi mzima umemwalika mtu huyu, si wajibu wewe kumlisha, umemwalika tu kwa kutaka thawabu za kumfuturisha, lakini huwajibiki kumlisha. Kwa hiyo huyu huwajibiki kumtolea zakatul fitri, wallahu a'lam.
Kutoa pesa, kutoa pesa.
Naam, kutoa pesa haifai, haifai kutoa thamani ya zakatul fitri, bali wajibu ni kutoa chakula kama ilivyokuja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maimamu wote wameafikiana kufuata hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa chakula. Imamu Abu Hanifa peke yake ambaye anasema yajuzu kutoa thamani ya chakula, wala hakuna dalili yoyote ya kauli hii. Kwa hiyo ni kufuata hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa chakula, si kutoa pesa, kama anavyosema Imamu Ahmad kwamba aogopea kwamba haitamtosheleza mtu akitoa pesa. Imamu Ahmad anasema aogopea kwamba haitamtosheleza zaka yake yule. Kwa hiyo unaweza ukatoa pesa ikawa bado jukumu la zakatul fitri unalo vile vile, utoe chakula. Wallahu aalam.
hapo. Fidia ya yule mtu mzee anatolea makosa pia kutoa thamani ya pesa.
Ni makosa pia kutoa thamani ya pesa.
Watu pala kuwepo
Naam, uwalishe au uwape chakula, uwape mchele, lakini kutoa thamani pesa pia haifai. Naam,
na fulani
bidhaa fulani
alafu wanakuwa
hakuna mziki wa Kiislamu, hakuna mziki wa Kiislamu. Kwa hiyo kama kuna idhaa ya cheza miziki, basi wanapata madhambi. Wanapata madhambi wasimamizi wote wale wa idhaa ile waliotayarisha vile vipindi na miziki ile, wote wanapata madhambi. Hakuna miziki ya Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameharamisha nafsi ya vile vifaa, zile ala ameziharamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. La yatianna aqwamun yastahilluna alhira walharira walmaazif, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, Kuja watu wanahalalisha zina, wanahalalisha tembo, wanahalalisha vifaa vile vya miziki. Ndio nyakati hizi watu wanahalalisha na kuita kwamba ni miziki ya Kiislamu. Hakuna miziki ya Kiislamu kabisa, bali ni miziki tu ya kikafiri. Wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.